Unaweza ukawa na mahusiano mmekaa miaka 10 na mwanaume, miaka 20, miaka 30 na mwanaume, baada ya kuachana washangaa, ukimpata mwanaume umekaa naye mwaka mmoja umeachana, ukimpata mwanaume mpya umekaa miezi 6 mmeachana, ukimpata mwanaume mpya umekaa miezi 2 mmeachana. Kuachana kunakuwa rahisi sana na wanaume wengine. Umekaa na mwanamke miaka 8, miaka 7, miaka 10, miaka 20, ukiachana na mwanaume mwanamke uliokaa naye miaka mingi, unaanza kupata mwanaume mwanamke umekaa naye miezi 6 umemwacha, mwanamke umekaa naye mwaka mmoja umemwacha. Yaani kuachana kwako kutokea hapo panakuwa rahisi rahisi tu, hapachukui muda, umeshaachana. Yaani mpaka unajiuliza hivi, niliwezaje kukaa na yule mwanamke miaka 20? Mbona this time mwanamke nikikaa naye hata mwezi tunaona kama hatuelewani tu. Mbona mwanaume sasa hivi nikikaa naye hata wiki naona kama hatuelewani tu. Niliwezaje kukaa na mwanaume miaka yote hiyo? Ile ndio ilikuwa ni riziki yako na imepotea. Kwa hiyo hauwezi tena kukaa kumpa mwanaume miaka 10 mwanaume mwingine, huwezi. Hauwezi kukaa kumpa mwanamke mwingine miaka 10 mingine, hauwezi. Na ikitokea umebahatika, my friends. Ndio maana nashauri watu, umetoka na mwanamume mwanamke mbali na miaka 5, miaka 10, miaka, my friends, it's your partner. Sitaki kurudi nyuma nikwambie kwa kakusaliti kakufanya nini. Kama mmeweza kusustain miaka 10, maana yake kuna mambo mengi mmeyavuka pamoja. Miaka 5 kuna mambo mengi mmeyavuka pamoja. Usifikiri rahisi kumwacha huyo mwanaume wako mlodumu miaka 5, huyo mwanamke wako mlodumu miaka 5, ukafikiri rahisi tutampata mwingine huko wa kudumu naye miaka hiyo yote. Sio rahisi. Kama inawezekana, tatueni shida zenu. Hakuna jambo lililokosa majibu katika huu mgongo wa dunia. Tafuteni suluhu, mtatue shida zenu, mbakie. Huku nje kuna wanawake za watu, huku nje kuna wanaume za watu ambao utakuwa nao, lakini hawatokupenda ama hawatokubali kuwa na wewe katika hiyo namna kama ulivyokuwa na huyo. Kwa mnaweza mkawa mmekosana na mkajipa ufahari mkadhani kwamba ah, mimi nita move on. My friends, wenzako wametoka katika mahusiano tokea mwaka 2015 mpaka leo hii wanahangaika kupata mahusiano kama walioyaacha mpaka leo hii. Mwanzo kwa sababu kila mwanaume anakutongoza, unaona hata nikimwacha huyu hapo wengi utakuwa nao, lakini hautodumu nao hata miaka 3. Utakuwa unawabadilisha tu, huyu kakuacha, huyu umemwacha, hivyo fujo zitakuwa nyingi. Huku nje wapo wanawake wengi wazuri unawaona, lakini mwache unaokaa naye miaka yote uone kama utatulia huku. Ukija huku wiki 2 tushapigwa tukio, unatamani hata bora ungebakia kule kule kwako. Kwa usije ukapata amani huku nje, my friends. Huku nje kuna blocking arts nyingi, kuna watu wameshavunjwa moyo wengi. Huku nje kuna watu wameshachanganyikiwa, watakuvuruga, mtavurugana. Kwa bora huyo huyo wako ulioishi naye muda mrefu, kama kuna uwezekano wa kutatua shida zenu, migogoro yenu, mtulie.